Chake LATRA ni acronym ya Land Transport Regulatory Authority. Kumekuwa na taarifa nyingi zinazunguka kutoka siku ya Ijumaa. Sasa nimewaita siku ya leo ili tuweze kueleza tumefanya nini kama mamlaka toka siku ya Ijumaa. Lakini kikubwa kuliko yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tupo mpaka leo wazima, si ndio jamani? Tunaweza kukutana siku kama hii. Leo ni tarehe 17. Sio siku nyingi kutoka tarehe 12 ambapo taarifa zimekuwa zikizagaa. Kwa kifupi, nataka kuelezea kilichotokea, matumizi ya nguvu yaliyopitiliza kwa afisa wetu wa mkoa wa Lindi. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kwa kweli imesikitishwa sana na kitendo cha matumizi ya nguvu yaliyopitiliza ya afisa leseni wa LATRA mkoa wa Lindi dhidi ya dereva wa gari la mizigo nambari 937 DNK. Gari hili lilikuwa na tera namba T 412 DNN. Kitendo kilichotokea siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi huu Novemba. Kwetu sisi hiki ni kitendo ambacho kimefanyika kinyume na sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2002. Kufuatia tukio hilo, uongozi wa mamlaka ulimsimamisha kazi siku ya Alhamis tarehe 12 Novemba 2020, kama sikosei, saa 3 asubuhi alikabidhiwa barua ya kusimamishwa kazi. Na hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria dhidi ya afisa huyo zinaendelea kuchukuliwa. Niseme kuwa hatua ya kumsimamisha kazi imechukuliwa kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Hapa nirudie, waandishi mmoja mmoja amekuwa ananiuliza, nimeeleza hili kinagaubaga, ingawaje nadhani kilichokuwa kinaandikwa ni kidogo kuliko kile ambacho nimeeleza, lakini toka siku ya Ijumaa nimekuwa nikieleza haya. Katika kuhakikisha kuwa wafanyakazi wetu wa LATRA wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni za utumishi wa umma, mamlaka imekuwa ikitoa mafunzo ya maadili ya utumishi wa umma na kufuatilia utendaji wa wafanyakazi wake mara kwa mara. Aidha, mafunzo yaliyowahi kutolewa hivi karibuni kwa watumishi wa LATRA, nitoe mfano, tarehe 15 mpaka tarehe 16 Oktoba, wiki moja kabla ya uchaguzi mkuu, wafanyakazi wa LATRA wa mikoa yote walikusanyika Morogoro kwa muda wa siku mbili mfululizo wakipata mafunzo haya, akiwemo na huyu mtumishi nayemtaja. Walipata kufundishwa yafuatayo kwa kifupi: kuepuka vitendo vya rushwa. Waliotoa mada hizi ni wataalamu wa watumishi wa serikali kutoka TAKUKURU makao makuu. Vile vile maadili ya utumishi wa umma walifundishwa kila wakati idara kuu ya utumishi hutoa mafunzo haya vile vile. Na vile vile walifundishwa namna ya kutoa huduma bora kwa wateja. Vile vile wamekuwa wakifundishwa mafunzo ya sheria zinazosimamia sekta ya usafiri ardhini, yani sheria ya LATRA na kanuni zake zote. Niseme tu utaratibu huu nao umewekwa. Utaratibu huu umewekwa ili kuwezesha watumishi wa LATRA kufanya kazi zao Kwa mujibu wa sheria. Aidha, mamlaka inasema nini sasa? Mamlaka inakemea vikali kitendo cha mtumishi huyo na vitendo vya watumishi wengine kama wapo wana nia ya kufanya kitu kama kile au bila kujua, sisi hatujafahamu kama wanafanya, waache mara moja. Hao wanaokusudia kufanya waache mara moja. Ni kinyume na sheria na hakiendani na mienendo ya watumishi wa LATRA, wala hakuna maelekezo ya kiongozi yoyote aliyewahi kuelekeza kufanya uovu kama ule. Niwahakikishie kuwa mamlaka itaendelea kuhakikisha kuwa wafanyakazi wake wote wanafuata sheria, miongozo na taratibu zilizopo katika kudhibiti sekta ya usafiri ardhini na kuepuka vitendo vinavyoweza kutoa dosari katika utendaji wao wa kila siku na uwepo wa mamlaka tukufu ya LATRA. Asanteni sana. Yes.
Mimi naitwa Lena, ninatoka gazeti la Mtanzania. Swali langu ni kwamba linapotokea jambo lolote, taasisi inapaswa kufanya uchunguzi zaidi ya ule unaoonekana. Pengine mmefanya uchunguzi wowote wa awali kubaini kinachoendelea nyuma ya hilo, sababu hasa ilikuwa ni nini mpaka kufikia hali hiyo?
Asante sana. Mpaka sasa tumefanya uchunguzi wa hali ya juu, hatujajua sababu ambayo ni rasmi ya kufanya kitu kama kile. Mtumishi yule sio mtumishi wasiwasi, ni mtu ambaye ana elimu ya kutosha. Ha? Tuna reference za kutosha, amefanya mahala pengine vizuri, ana elimu nzuri. Sasa kwa nini afike hatua anachukua panga? Hapo ndio tunajiuliza, lakini tunaendelea kufanyia kazi. Tunaendelea kufanyia kazi. Na pengine amepewa nafasi ajieleze, na yeye atatuambia. Pewa nafasi ajieleze kwa nini alifanya vile. Kinachotushangaza na tumekuwa tukifuatilia ni kwamba alikuwa kwenye lile banda pale. Mtumishi wa LATRA, lile banda sio la kwake. Mtumishi wa LATRA anayekaa kwenye banda, labda yule ambaye alikuwa anaambiwa andika notification, ametafuta mahali pa kuandikia ndo angekaa pale. Lakini ukiangalia ile clip inaonyesha aliyekuwa kwenye banda hakuwa na notification book. Mwenye notification ambaye anatafuta sehemu ya kuandikia alikuwa nje. Nadhani kama mmeangalia vizuri eh? Kwa hiyo inatufanya tupate tabu kidogo kwamba kwa nini alikuwa ndani na huyu anayetakiwa kuandika awe nje. Uchunguzi unaendelea. Yes.
Na mambo mawili, moja ulikuwa hujamtaja huyo mtuhumiwa jina hujapata, lakini pili ni kwamba ukiangalia ile clip, baada ya hasira zile alimlazimisha yule ofisa mwingine amwandikie faini ya 500,000. Sasa tujui ni kwamba hiyo 500,000 ilikuwa haki kuandikiwa au kwa sababu ya hasira zake akaamua iandikwe ile, akaagiza ifanyike hivyo.
Kama kweli umemzuia mtumishi kufanya kazi yake kwa kufuata misingi ya sheria, wewe unamfanya yule mtumishi asifanye kazi, ni kosa la kisheria. Ni kosa kisheria. Unatakiwa uandikiwe. Yule sio mwisho. Unaweza ukauliza, jamani, kwa nini naandikiwa fine hii? Sijatenda hicho nilichoambiwa nimetenda. Unaona hiyo? Hiyo nafasi unayo. Unayo kabisa. Na ukiona mamlaka imeshindwa kukusikiliza, kama itatokea kitu ambacho sijawahi kusikia, una nafasi, sheria inatoa nafasi ukate rufaa mpaka baraza la ushindani. Kwa hiyo hiyo nafasi ipo. Lakini ukiangalia hivi kweli Yule dereva alishindwa kuelewana na mtumishi wetu? Mbona sauti ya dereva iko chini? Ha? Sasa kwa nini useme amekuzuia usifanye kazi yako? Hayo ni maswali ambayo yanaongoza uchunguzi wetu hivi sasa. Nisije kasema ilikuwa halali wakati uchunguzi unakuja kusema haikuwa halali. Kwa uchunguzi unaendelea. Naendelea. Yes.
Naitwa Ernest kutoka gazeti la Uhuru.
Yes.
Nilikuwa nauliza kwamba umesema kwamba nyie huwa mna utaratibu wa kutoa mafunzo kwa watumishi wenu, na vipi kwa upande wa hawa wamiliki wa vyombo, mwendelezo wa utoaji elimu kwao?
Yes. Aha. Wamiliki wa vyombo tumekuwa na utaratibu wa kutoa elimu. Nadhani wiki iliyopita mkurugenzi wa barabara hakuwepo Dar es Salaam, amekwenda kutoa elimu Arusha, unaanza Tanga, Arusha, Dodoma, Mwanza. Kwa hiyo Jumapili ndio umerudi kutoka hiyo program ya kutoa elimu, na hakuwa peke yake, kwa na maafisa wengine, kwamba ni wamiliki tu tuwaelimishe sheria inasema nini, kanuni zinasema nini. Unaona? Tuna majadiliano ya mara kwa mara yanafanyika. Unaona? Na kabla hapo ilikuwa Mtwara,
Mtwara, Ruvuma na Mbeya.
Ruvuma na Mbeya. Yes, Mtwara, Ruvuma na Mbeya ilifanyika hiyo program ya kuelimisha wasafirishaji. Yes.
Na je, endapo itabainika sasa kwamba mtumishi wenu amefanya makosa, ni hatua gani za kisheria ambazo zitachukuliwa dhidi yake?
Asante sana. Hatua zimeelezwa kwenye sheria kabisa. Tusiseme mapema, lakini kila kitu hata kumsimamisha tu kama nilivyoeleza, imeelezwa kisheria utaratibu wa kufuata. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi, watumishi wa serikali wanachukuliwa hatua kama watu wengine. Naona sheria ya utumishi wa umma iko bayana. Yes.
Na labda tunaomba kujua kwamba amesimamishwa kwa muda gani na uchunguzi unatarajia kukamilika lini?
Oh. Asante sana. Kimsingi kuna kitu kinaitwa fundamental natural justice. Lazima mtu ajieleze. Kwa akimaliza kujieleza inachambuliwa pamoja na taarifa za uchunguzi zinafanyiwa kazi na maamuzi yanatolewa. Sitarajii kama tutakuwa hatujatoa maamuzi kwa vyombo vinavyohusika siku 21 kuanzia leo. Ni siku 21 kuanzia siku ambayo amesimamishwa. Yes, natakuwa tumefikia hatua ya juu kabisa kumaliza. Na hii kwa hiyo litakuwa wazi tu muda si mrefu. Yeah. Watumishi lazima tufuate, yani hiyo sheria ya utumishi wa umma, taratibu zote za kisheria zinatakiwa zifuatwe. Yes. Nataka kuuliza. I'm at your disposal.